Uhali gani mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV. Leo hatujaja kinyonge, tumeona tusikuache mbali, tumekuja mpaka mahome kwao na Mama Brand. Nafikiri unamfahamu vizuri, na kama ndo kwanza unaomuona kwenye skrini yako, ujua huu ndo Mama Brand, hakuna mwingine kama yeye, au si?
Barida.
Mambo yanasemaje mama?
Yako fresh.
Yako poa?
Yeah.
Jana tulikuona ulikuwa upo location kwa Dogo Founder, ilikuwaje mpaka uonekane pale?
Ya pale nilihitajika kufika pale, ndio maana uliona nilikuwa location.
Ndio ulihitajika, labda kuna connection yoyote ile ambayo ilikufanya uonekane pale?
Cha kwanza issue nzima ambayo ilinifanya nionekane pale nilikuwa kuna vitu nilikuwa napeleka kwa founder. Pia vile vile ule msimamizi ambaye anamsimamia pia alikuwa anataka nionekane kwenye video yake.
Na maana kwenye video ulionekana.
Ni lazima.
Nimeona umepeleka zawadi nono pale kwa Mama Founder, au si?
Ya, tumewezeshwa ndio maana sisi tumeweza.
Kwa hiyo bila kuwezeshwa
hauwezi chochote.
Ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, tuko naye Ashanti Mabrandi Alikiba. Ndio hivyo?
Ya, Ashanti Mabrandi Alikiba. So, sio mbaya.
Mama
Dogo Brandi.
Mama Dogo Brand. Bila kuponda muda, kuna kauli ambayo uliwahi kuiongea kuwa huwezi kuwa star hujazaa. Hii kauli ni kwa nini uliiongea?
Kuongea nategemea niliongea kwenye mazingira gani.
Ndio.
Okay. Na tuseme kwamba sio kwamba kila mwanamke ndo ana ndoto za kuzaa. Kuna wanawake wengine wanasema tu nitazaaga, lakini bado yeye hajafikiria kwenye akili yake.
Anakuja kufa bila kuzaa.
Inategemeana kwa sababu siku hizi dunia yenyewe fupi. Kesho utakatika, utabaki, yani familia yako itabaki tu inahesabiwa kwamba walizaga wa kike akakufaga basi.
Sasa yani kuwa star, huwezi kuwa star hujazaa. Hilo neno hilo.
Hauwezi kuwa star hujazaa. Ungelikumbusha kidogo niliongea wapi?
Nafikiri hata kwenye peji zako.
Okay.
Kwenye peji zako na kipindi ulikuwa ni mjamzito, unatambia watu sana.
Ni lazima kwa sababu ukibarikiwa unatakiwa namshukuru Mungu kwa sababu ni wengi ambao wanabeba mimba zinaharibika, ni wengi ambao wanabeba mimba watoto wanakufa huko huko maternity. So ukiona umezaa mshukuru Mungu. Ndio maana nakwambia hata siku hizi mbele ya bongo walikuwa wanakuambia kwamba mtoto ni mzigo, lakini sasa hivi wanakuambia mtoto sio mzigo. Sasa hauwezi ukawa una jina afu unashindwa kuwa na mtoto. Unaweza ukajiita piskali wakati hivyo yani.
Yeah, naona unagusagusa maneno. Huwezi kuwa na brandi una mtoto.
Inategemeana na kama hujabarikiwa utaforce.
Sasa nikisema huwezi kuwa na brandi hauna hela.
Yote ni matokeo ya maisha.
Kwa hiyo mtu akiwa na brandi lazima awe na hela.
Hela zinatafutwa, hela hazijitafuti. Yaani so hela zinakuja unazitafuta.
Unazitafuta ndo zinakuja.
Ehe.
Kwa hiyo vile ulivyotafuta brandi ndo unavyotafuta na hela hivyo hivyo.
Ndo natafuta na pia natafuta na hela.
Unatafuta?
Ya natafuta, tuseme kutafuta niseme contract za sema za kazi. Okay? Unakutana ulikuwa huku unapelekwa huku unapelekwa huku unapelekwa huku. Sina kutafuta na pia unazitafuta kwa sababu unaonyesha bidii ndio maana unatafuta.
Afu inaonekana una contact nyingi sana.
Mia gari ana bless hizo. Siwezi nikasema nina nyingi wakati sizionyeshi mbele za watu. Kwa zile ambazo naonesha ndio wingi wangu wote.
Afu umewaka leo hujapaka lipstick kwa nini?
Nitampakia nani? Sina wa kumpakia.
Utampakia nani? Baba Mabrandi?
No. Sina wa kumpakia kifupi.
Basi bila kuponda muda, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV na shabiki wa Mama Brand, mama yake na Dogo Brand, amekwenda kukanusha kuwa huwezi kuwa star bila kuwa na mtoto, na kuwa na brandi na kuwa na hela ni kitu kimoja, lakini huwezi kuwa na brandi ukose hela. Hela zinatafutwa vile vile, brandi nayo inafanyaje?
Inatafutwa pia.
Kwa hiyo ukitafuta hela lazima uwe na brandi, au ukitafuta brandi lazima uwe na hela.
Watu wengi wanashindwa kuelewa tofauti wa brandi. Brandi tuseme kwamba Ashanti Mama brandi. Brandi yake yeye ni kuvaa suruali tu. Ama brandi yake yeye ni kuvaa masketi. Ndio inaitwaga brandi kwa sababu ni kitu chako ambacho unajijengea kama wewe. Lakini from nowhere unakutana na mtu tu anaonekana leo kwenye media anajiita niko na brandi. Brandi zipi?
Hata tujui unapendeleaga rangi gani ya nguo, tutasema brand yako inakuwa kwenye nguo fulani ama inakuwa kwenye rangi fulani, unasema una brand. Brand gani? Brand ni ile ambayo wewe mwenyewe umejijengea na brand yangu ni hivi. Unaelewa? Tuseme kwamba kuna TV, kuna watu unakutana yeye brand yake kama hajaonekana mbele za watu anajiona hana brand.
Ana brand.
Ndio anasema ule brand yake mpaka aonekane mbele za watu. Ama Ashanti Mama brand, yani mimi naonaga brand yake tu ni ya kuvaa suruali. Ama naonaga brand yake tu ni magauni. Ile ndio brand. Watu wanashindwa kuelewa kama brand ni nini. Brand ni kile kitu ambacho every day watu wanakuona nacho, every day unazunguka mtu anasema mbona ile demo sijawahi kumuonaga na brand nyingine tofauti na ile brand ambayo iko nayo. Sasa unakutana mtu anajiita mimi nina brand. Una brand gani?
Kwa brandi ni muonekano wa mtu au?
Muonekano kwanza. Yaani tuseme kwa mfano unasema kwamba mimi napendeka kuvalia tu nguo ambazo zinatoka kwenye kampuni ya Chanel. Unaelewa?
Ndio.
Nikisema Chanel namaanisha najua unaelewa namaanisha nini.
Nimeshaiona hiyo.
Ehe, Chanel yani tuseme ni kampuni ambayo inauza tu nguo ambazo zinaandikwa Chanel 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 Chanel.
Channel.
Ile ndio brand ya kusema kwamba kwenye Chanel, tuseme kwamba kwenye shop fulani kuna uga ni zile shop zinaandikwa tu Chanel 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 Chanel. Hiyo ndio brand yake. Unaelewa?
Ndio.
Na tuseme brand, mtu usichukulie brand kwamba eti kwa sababu umeonekana leo kwenye interview ndio una brand ama umefanya hiki ndio brand do.
Kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuulizia. Mtu akisema wewe ni chawa, hicho kitu unakichukuliaje?
Mi chawa kwa nani?
Ndo nauliza, mtu akisema wewe ni chawa,
Ya, no, mi siwezi kuwa chawa wa mtu na sijawahi kuwaga chawa wa mtu. Bali na support kile kitu ambacho naona kina ukweli ndani yake basi.
au niulize kwanza, chawa ni nini au chawa ni nani?
Chawa ni nani? Yaani chawa ni tuseme chawa ni kama si unajua kuna kipindi Chechenia hapa kulikuwa kuna chawa kwenye nani kwenye kichwa.
Ndio.
Chawa ni kile kitu ambacho kinakuganda. Yaani tuseme ndo maana ya chawa kwa sababu ukitembea huku yani kinakuganda ndo maana ya chawa. Sasa mimi sijawahi kumgandaga mtu.
Kwa mtu akiitwa chawa ni yule mtu ambaye anaganda mtu mwingine,
Yani yeye kila kitu yeye anataka asupport yule mtu hata kama amefanya upuuzi anamsupport. Yaani ule ndo chawa wake ule.
ndo chawa wake.
Yani amuachi. Kila sehemu ni anamfuata. Ndo chawa huyo.
Naweza kuuliza kitu kingine kwa sababu mashabiki wanategemea kuona mambo mazuri ambayo ulikwenda kuyafanya kwenye ngoma ya Dogo Founder. Sijui unaweza ukawaambiaje, na mapokezi ya audio niliona ni makubwa sana. Sijui unategemeaje video itatembeaje, kwa sababu Mama Brand amekwenda kuonekana kwenye ile video.
Inategemeana na video ambavyo iliandaliwa na upokezi wa watu. Kwa hiyo tuseme kwamba watu wamepokea audio, nasema video nao wataipokea kwa wingi, yani watachukulia kitu kipo kwa sababu pale kumeandaliwa maandalizi ambayo ni ya kitofauti.
Kuana yani.
Ya tuseme but mimi sijawahi kuonaga, sijawahi kuona ma location ya watu wengi, lakini kidogo ya founder ya wametumia idea, wameangalia mbali.
Anatoa ameua, Tolo anaua yeye.
Yaani Tolo ana vitu ambavyo da ni konki, sijasema kwamba ni konki sana, lakini ana vitu konki ambavyo vinaonekana mbele za watu. Yaani tuseme kuna kitu fulani mimi mwenyewe nilikuwa naishaga kuona tu kwenye nani kwenye ma shooting ya kina Diamond nini, lakini pale pia nilikiona hicho kitu, tuseme kwamba ana yani kazi yake anaikuza na pia ya anaikuza na pia alionyesha kitu cha tofauti. Wenyewe mtaona, sio mpaka tuongee, yani kitu kinakuja.
Mimi najua, namjua Tolo, haijawahi kutokea.
Ya.
Dogo kama kapandishwa juu ya mti, kama yuko juu ya nyumba vile, kama yuko hewani huko.
Yani kitu konki. Ndio hivyo yani.
Kuna kitu kingine ambacho nimekwenda kukiona jana kwenye page ya Facebook ya Nyarugusu Kwetu. Wamekwenda kuandika kuwa wadada wengi ambao wameachwa na waume zao, waume wameenda huko mamtoni huko, wenyewe wamebaki Checheni, wanatumia sana vitu fulani hivi ambavyo wanaweka kwenye mwili. Sijui kama vile vitu vinaitwaje au ushawahi kuviona.
Vitu kama vitu gani ningetaka unieleweshe?
Sijui kama vinazuia kuzaa, sijui nini na nini.
Vinazuia kuzaa. Mambo mengi yanazuia kuzaa. Kuna uchawi. Mambo mengi.
Uchawi unazuia kuzaa.
Kwani hivi ukirogwa unazaa lini?
Nafikiri ni vijiti.
Vijiti, vijiti, vijiti. Vijiti.
Vijiti.
Mimi sijawahi kuwekaga, mimi siwezi nikajua.
Hivi
Sijawahi kukionaga na sikijui kama kinawekwaga wapi, yani siwezi nikajua kuhusiana na kijiti.
kinawekwa sehemu fulani hapa kwenye mkono au hapa hivi.
Sijawahi kujua.
Hata kwenye shingo huku.
Yaani tuseme kwamba kujua kwangu ni kipindi ambacho nimeenda kwenye marudilio ya mtoto wangu, ndo nilivyokuwa tunapewa semina kuhusiana na uzazi wa mpango, ndo nilisikia kama kuna vijiti, kuna majira, kuna mashindano, ndo nilisikia. Kwa sababu nilivyokuwa mimi naishi, nilikuwa siendagi huko. Mpaka nimefikia kumpata dogo brand wangu nilikuwa siendagi huko. Na sijawahi kufanyaga hivyo.
Ushauri kwako ni upi? Maana najua kuna wabimdada wengi sana ambao wanafanya hivyo kwa sababu waendelee kuenjoy maisha kivile, au wale ujana wasizae, ili wao waume zao huko waendelee kuwatumia hiyo hela, wanaila tu hivyo. Ushauri wako ni upi kwao?
Kuzaa kuna faida mojawapo na ukijitakia mwenyewe. Kwa sababu ndio maana nilitumia kauli kusema kwamba sio kila mtu ndo kataka kuzaa sasa hivi ama ndo ana mpango wa kuzaa. Mimi mwenyewe sijui maisha yangu yataishia wapi. Sijui kama ndo nitaishia kwa mtoto mmoja ama ndo nitazaa zaidi ya hawa. Unaelewa? Tuseme kwamba kila mtu na mazingira ambayo amejijengea. Yule ambaye anataka kuzaa, majira mimi siwezi nikajua kama anamzuiaga mtu asizai ukiyafanyia hivi na hivi, kwa sababu kuna wengine wanaweka mpaka miaka 5 nasikia. Sasa unaweka miaka 5, unategemea hiyo miaka 5 utakuwa bado siku zako za kuishi bado unazo, ama huko baadaye unajua utafanya nini ama unaendeleza nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukitaka kwamba eti wewe kama wewe unataka uzae ama uwe na familia, wewe angalia unaenda wapi.
Ya ushauri basi mmoja kwa wale bimdanda ambao wana brandi au hawataki kuzaa na wengine ni wasanii hawataki kuzaa, kwa sababu najua Ashanti ana brandi sasa hivi ana mtoto. Kuna wasanii vile vile wana brandi zao na wana watoto. Kuna Huba vile vile, kuna Shani, kuna Rechopia pia, ila kuna wengine ambao wana brandi na hawataki kuzaa. Sijui unaweza ukawashauria nini?
Wanakuambia before ndo watu walikuwa wanasema kwamba mtoto ni mzigo. Lakini sasa hivi mtoto sio mzigo, kwa sababu mtoto ndo anakufanya wewe uheshimike mbele za watu. Ya, kwa sababu unaweza kusema ah, ule anajigaga kwenye vikundi vikundi, anajigaga hivi, lakini na mimi nampendaga tu kwa sababu nishaona ameshazaa. Unaelewa? Yaani heshima fulani mtoto anakupa, sio wa kike au wa kiume, lakini kuna heshima ambayo ukipita mbele za watu unaona unasema ah, ule pale anajiingizaga kwenye vitu vyake lakini anazaaga. So unaona hata ukiwa mtu akiwa danga, ukisema ah, mimi nijiamulie maisha yangu, mimi nafanya kazi yangu lakini nitazaa. Mtu hata kama anakuona huko kwenye yale mambo anasema ah, mimi yule demu nampendaga kwa sababu anazaa. Unaelewa? Tuseme kwamba before ndo mtoto alikuwa mzigo, lakini sasa hivi da wewe wakangu wewe unasubiri mimi nizae afu mtume mtoto wangu. No, zaa kwako na mimi kesho ni mtume.
Basi poa, ushauri mmoja au wape neno moja mashabiki wa Founder, kwa sababu kuna kazi ambayo inakuja ya Founder. Wape neno moja au watarajie nini kutoka kwa Founder, kwa sababu amemshirikisha Mama Brandi kwenye video yake. Yeah.
Ya neno moja kwa ajili ya Founder ama kwa mashabiki wa Founder, so wanakuambia siku zote sio mpaka uwe na pesa ndio unaweza kumsupport mtu. Kwa kile kidogo ambacho Mungu anakubariki, changia na mwingine, kwa sababu watu wengi, tuseme watu wengi hapa kambini walikuwa hawajui kama kuna maisha kama ile ambayo Founder alikuwa anaishi. Kwa sababu unajua mimi leo nikiamka nikitampigia mtu simu ataniagizia 1000, ama nitampigia mtu simu ataniambia ah, subiria baadaye nitakutumia hela ya kula. So wewe kama uko na maisha kama yale, na kuna wengine wanateseka mpaka nini yeye atafute ama mama atafute ndo anakula. Tuseme kwamba support kazi ya mdogo wetu kwa sababu ana kipaji na pia anaweza. Na pia vile vile anajituma yeye kama yeye. So kama uko hapo kwa sababu ya kumsupport, na mimi pia niko pamoja na wewe kwa sababu hata mimi napenda kile ambacho anakifanya. Sawa, usisahau nifuatilie pia mimi Ashanti Mama Brandi kwenye TV yangu ambayo siku zote unazoea kuniona. Pia vile vile Foundation, Smile Foundation inawaletea wasiojiweza misaada tofauti tofauti. So soon tu hapa tunaanza kazi. Utanifuatilia vile vile kwenye page yangu ya WhatsApp, Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Okay, nawapenda sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV na mfuatiliaji wa vituko na matukio ambayo yanakwenda kutukia hapa kwetu Nyarugusu. Ulikuwa nami MBM Kimbunga, wahuni wananiita 006. Nyuma ya kamera tuko na Mkongo OG. Bye bye.